Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jerry Silaa, ameweka wazi mikakati yake ya kuboresha sekta ya habari kupitia ushirikiano wa karibu na wanahabari. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa wadau wa sekta ya habari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Waziri Silaa amesema amejipanga kuhakikisha sekta ya habari inaimarika kwa kufanya marekebisho ya sera na sheria ili kuendana na mahitaji ya kisasa. Waziri ameeleza kuwa sekta ya habari ni muhimili muhimu katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiusalama, huku pia ikiwa nguzo ya utawala bora. Amesema serikali inatambua mchango wa vyombo vya habari katika kusimamia uwazi na uwajibikaji, na kwa sasa kuna vyombo 1023 vya habari ambavyo vinatoa mchango mkubwa kwa taifa. Akiwa na dhamira ya kuboresha sekta hiyo, Waziri Silaa amesema atatembelea wadau wote wa habari akianza na makundi na hatimaye vyombo vya habari binafsi ili kujadiliana na kubadilishana mawazo. Pia ameongeza kuwa marekebisho yaliyofanywa kwenye sheria na kanuni yamewaondolea wanahabari adhabu za kijinai kwa makosa ya kashfa na yameimarisha uhuru wao wa maoni, upatikanaji wa habari na uhariri wa maudhui bila hofu. Waziri amepongeza wanahabari kwa kufanikisha mawasiliano kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali na kuhamasisha kuendelea kufuata sheria, kanuni na maadili ya kazi hasa katika kipindi cha kampeni na uchaguzi. Amesisitiza kuwa historia ya tasnia ya habari nchini ni msingi wa umoja wa kitaifa, akirejelea mchango wa vyombo vya habari katika harakati za uhuru na ujenzi wa taifa ulioasisiwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere. Kwa ujumla, Waziri Silaa amesisitiza dhamira yake ya kushirikiana na wanahabari kuhakikisha sekta ya habari inatoa mchango mkubwa zaidi kwa maendeleo ya Tanzania.